Back kwenye ile segment yako kali zaidi ndani ya YouTube channel yako ya Planta Media, zungumzia zilizotrend, hashtag kali zaidi ambazo zimekuwa zikiendelea kutikisa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So hii ni Planta Media, asante sana kwa kuendelea kuvibe nasi bila kusahau kusubscribe na kugonga kengele ili kila siku endelee kukacha nasi kwenye zile story kali zaidi. So leo kwenye KMKM zenye zilizotrend tuko na story tatu ambazo zimeendelea kutikisa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So kama first of first ambaye namzungumzia meneja yake na star kimziki Diamond Platnumz, Sallam SK, ambaye yeye amekanusha swala zima la beef kati yake pamoja na msanii wake huyu Diamond Platnumz. Huko kwenye story namba 2 vile vile ikiwa inamhusisha Diamond Platnumz kama kudaiwa kuingia kwenye mahusiano mapya ambayo ya kisiri zaidi. And guess who amedokeza hili jambo? Basi ni Kimwana. Utaendelea kukacha nasi kula story yote kali kwenye segment yako zilizotrend. Alafu ya tatu ni kuhusiana na dada wa star wa kimziki Diamond Platnumz ambaye huyu anafahamika kama Esma Platnumz, yeye kuja na kubwa kuliko zaidi ya kufunika baada ya kuvishwa pete. So all in all, ili ni zile tatu kwenye segment zilizotrend. Endelea kukacha nasi bila kusahau kusubscribe, lakini vile kuendelea kutufuatia zaidi kupitia mitandao ya kijamii Planta Media kupitia Instagram, lakini vile kusubscribe na kugonga kengele hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So ya kwanza ni kwamba star muziki Diamond Platnumz, star ambaye amekuwa akiendelea kutikisa zaidi Afrika Mashariki, ndani na nje Bongo Tanzania, alikuwa anaingizwa kwenye vita vikubwa zaidi baada ya kuonekana kama yeye pamoja na meneja yake Sallam SK ambaye alivumishwa kwa masuala zima la kwamba Diamond na Sallam SK walikuwa na bifu kubwa sana, ikupelekea kama Diamond Platnumz kumtolea bastola Salam na issue zingine kama hizo. So siku jana hizi ndio story ambazo zilikuwa zimevuma zaidi na ikupelekea paka mtandao wa Dizim ambao uko chini ya Sallam SK kumtafuta na kutaka kufahamu ukweli zaidi kuhusiana na swala zima ambalo lilikuwa likiendelea kati yake pamoja na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. And by the way, Sallam SK ndio mtu ambaye amekuja wazi zaidi na kuweka kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz hawana matatizo yote. Ikisitoshe kwamba zaidi ameelezea kwamba yeye pamoja na star huyo wa kimziki Diamond Platnumz hawajawahi kuwa na mzozo ambao mwisho siku ilikuja kupelekea paka kunyoshiana bastola. Na kitu kingine ambacho tulikuwa tukifahamu zaidi kwamba star kimziki Diamond Platnumz hajawahi kumiliki swala zima la silaha ya moto kama hiyo. So hii ni issue ambayo inaonekana kabisa kwamba huenda haters labda walijaribu kuitengeneza ama ni kitu ambacho kimekuwa kikivubishwa tu, kanazungumzia story zima ambazo zimekuwa za udaku. Na hii ni zikawa sio mara ya kwanza wala sio mara mwisho. Tayari kama mwaka 2020 tumesikia tetesi nyingi zaidi kuhusiana na Sallam SK kuachana kumsimamia star wa kimziki Diamond Platnumz, issue nzima ikiwa inaendelea moja kwa moja kwenye maslahi. Hii ilikuja baada ya Sallam SK kuondoa picha za Diamond Platnumz, vile baada ya Sallam SK kuondoa uashirio kwenye bio yake kama alikuwa ni mwanamuziki ambaye ama ni mtu ambaye anasimamia kazi za kimuziki za Diamond Platnumz, na hii kupelekea watu wengi kuamini kwamba huenda Sallam SK na Diamond wana matatizo, na hii paka kuja tena Salam na Diamond Platnumz wenyewe kupitia mitandao ya kijamii kuweka swala hili wazi zaidi. So wao naishi, inawezekana vitu hivi vinavyozungumziwa na mitandao ya kijamii vikawa ni issue ya ukweli zaidi, ama huenda zikawa ni skendo tu ambazo zinakuwa zikiwakumba watu hao wawili. Nazungumzia meneja yake Diamond Platnumz pamoja na msanii wake mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu tayari tunafahamu watu hao wawili kumingo kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, imekuwa ni bonge moja la issue ambalo limekuwa likimfanya star huyo kimziki Diamond Platnumz kuendelea kuitikisa zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. So hii ndo neno ambalo Sallam SK ameelezea kiundani zaidi, and by the way Diamond bado hajajibu suala zima la shutuma hii, lakini tayari Sallam SK yeye ameamua kunyosha maelezo. So wewe utaweza kupenda upande gani ambao unaamini zaidi, huenda Sallam SK anaelezea kitu cha kweli ama itakuwa ni issue za kweli zaidi kama ziendelee kama Diamond Platnumz moja na meneja wake amekuwa na utata fulani kwenye suala zima la mkwanja. And going kwenye story number 2, hii ikiwa inamhusisha star kimziki Diamond Platnumz na mambo ya mahusiano. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kudaiwa kuingia kwenye mahusiano na dada yake ambaye anafahamika kama Halima Kimwana kuleta kidokezo hii kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond kwenye post ambazo amekuwa akiziposti posti sana. Sasa hivi Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaspendi muda wake mwingi sana studio, ni mtu ambaye anapiga picha zake nyingi sana akiwa studio. Hii ni moja ya kitu ambacho anaonyesha kwamba amekuwa akitumia muda huu wa quarantine zaidi kutengeneza kazi zake za kimuziki. So Diamond Platnumz kwenye picha ambayo aliambatanisha kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha akiwa maeneo ya studio. At the same time picha hii ilikuwa haina caption yoyote, na Halima Kimwana kwenye sehemu ya comment alikuja na kucomment kwamba aliyekuambia nani kama huyu msanii yupo single, alafu akaweka kimoji fulani vicha kucheka. Naweza nikasema familia Diamond Platnumz ni moja ya familia ambayo inafahamika vitu vingi sana kuhusiana na star huyu wa kimziki. Hii ikiwa ni bonge la issue ambalo ni la kawaida zaidi, yani kuona hata mtu tu anakuwa na washikaji zake ambao wanafahamu story nyingi kuhusiana na wewe, au watu ambao wanakuwa wanafahamu zaidi kiundani vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Star huyo kimziki Diamond ambaye tayari ameahidi ama kuongelea swala zima la kwamba hayuko kwenye mahusiano mpaka pale ambako ataingia kwenye swala zima la ndoa. And again vile vile Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kukataa zaidi kwamba yeye hayuko kwenye mahusiano, hata baada ya zile skendo ambazo zimekuja kuvuma kwamba yeye alirudiana na ex baby mama wake ambaye anafahamika kama Zari the Boss Lady, bado Diamond Platnumz aliendelea kukanusha hizi story. Lakini dadake Halima Kimwana kutudokezea kwamba huenda Diamond Platnumz akaa kwenye mahusiano, na maswali yakawa ni mengi zaidi. Je, Diamond Platnumz akawa kwenye mahusiano na mwanamke gani kwa sasa hivi? Je, ni kweli zile tetesi kurudiana na ex mama wake Zari the Boss Lady, ama ikawa ni brand new baby ambaye yeye ameamua kumingo naye baada ya bidada Tanasha Donna kuachia Diamond Platnumz na kuamua kurudi nchini kwao Kenya? Lakini vile vile kwenye posti kukaa na comment zingine mbalimbali ambazo zilikuja kwa marafiki zake, washikaji zake, ndugu zake, na kuna post ambayo hii post ambayo Diamond alipost vile vile Romy Jons alikuja kucomment, na kitu ambacho Romy Jons alikuja kucomment yale ambaye sijui itakuwaje, yani ni issue fulani bado kama alikuwa akiendelea kugongelea msumari kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kimezungumziwa na Halima Kimwana. So ni vitu ambavyo familia inakuwa inavijua zaidi, vitu ambavyo familia inakuwa inatamani kuvisema, lakini mwisho siku sababu Diamond Platnumz ni star na ni mtu ambaye ana maamuzi yake yeye mwenyewe katika maisha yake, so bado vitu vingi zaidi vinafahamika kwamba star huyu kimziki Diamond Platnumz ndio mtu ambaye atakuja kuweka kila kitu sawa kwenye kile kitu ambacho yeye kimekuwa kikitokea zaidi kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. Ikumbuke tu star huyu kimziki alisema kabisa mahusiano yake sasa hivi bado kuachana na Tanasha alihisi kama inahitaji kuwa private zaidi. Ni baada ya kuona madhara makubwa zaidi ambayo aliyapata baada ya kuweka mahusiano yake wazi. Diamond aliweka mahusiano yake wazi alivyokuwa na Wema Sepetu, again alivyokuja kuwa na Zari the Boss Lady, alivyokuja yeye atakuwa na Tanasha Donna. So still ni mambo yale yale, ni marudio mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kuyapata kwenye mahusiano yake kimapenzi. Alikuwa na mahusiano kuyaweka wazi, kufanya kwa maneno ambao hawatakuja kuachana tena, again bado amekuwa ni mtu ambaye anarudi kule kule kwenye breakup, na mwisho siku hii inaonekana kama ni kitu ambacho yeye kimekuwa kikimuumiza zaidi ikija kwenye swala zima la mahusiano yake. So what's your point kwenye swala zima kama ile ambalo Halima Kimwana yeye akiwa kama dada yake na Diamond Platnumz amekuja kutudokezea? Inawezekana ikawa Diamond yupo kweli kwenye mahusiano, kwa sababu tayari waja wengi zaidi wakiwa hawaamini kama Diamond anaweza akawa single this time, ambako yeye amedai kwa single baada ya kuachana na bidada Tanasha Donna. And on the scroll kwenye story namba 3 ikiwa inamhusisha dadake ni Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Yuda ama vile vile kumfahamu kama Esma Platnumz. Esma bwana kwenye mitandao ya kijamii ameendelea kukiki zaidi. Hii ni baada ya ripoti ambazo zimeonyesha kama Esma Platnumz akivalishwa pete na jamaa ambao watu wengi zaidi hatujamfahamu. Hii inaweza ikawa imekuja miezi michache tu baada ya Esma kukiri kwamba yeye pamoja na mume wake Petit Mani kuachana na mwisho siku kuamua kuingia kwenye uhusiano hili jipya. Esma aliachana na Petit Mani akaingia kwenye mahusiano na mwanamume mwingine, then again tena baada ya kurudiana na Petit Mani ameamua kuingia kwenye uhusiano jipya hili ambapo siku ya jana ndio siku ambayo yeye alivishwa pete na stories zikawa ni nyingi zaidi. Watu wa karibu kama Mama Dangote, nazungumzia ni mtu ambaye alikuwepo kusupport ile kitu ambacho mtoto wake alikuwa anafanyiwa. Kaka yake ambaye anafahamika kama Romy Jons pia alikuwepo, hii ikiwa ni kama kushow love na ukarimu mkubwa zaidi ambao umekuwa katika familia hii. Na vile vile ukaribu ambao Mama Dangote amekuwa akiendelea kuonyesha zaidi, nazungumzia jinsi ambavyo amekuwa akiplay nafasi nzuri zaidi kwa Esma Platnumz and again nafasi nzuri zaidi hata kwa mume wake ya zamani na Esma Platnumz, amzungumzia Petit Mane. Hii inaonyesha kwamba ukaribu huu haujaathiri kitu chochote ambacho kimekuwa kikiendelea. So amekuwa ni mama ambaye anachukua nafasi nzuri zaidi kwenye malezi ya watoto wake na bila kutaka kuingilia kwenye swala zima la mahusiano haya ya mtoto wake. Lakini sasa kimziki Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake na Esma Platnumz, ambao wengi zaidi tulitamani basi kumuona, ambao wengi zaidi tulifikiria kwamba huenda Diamond Platnumz angeweza kuonekana kwenye tukio hili zima, lakini still Diamond hakuweza kuonekana, na hii kujipa majibu kwamba huenda Diamond Platnumz akawa amehofia tena kujihusisha kwenye swala zima la skendo za mahusiano ya watu, ama Diamond Platnumz hajahitaji zaidi kuhusika zaidi kwenye maisha ya familia yake, hususan zaidi kija kwenye swala zima la kimahusiano ya kimapenzi. Lakini kwenye story zima ambayo imetokea, bado maswali yamekuwa yakionekana kwamba mama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ikija kwenye uhusiano la Esma Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaishi vizuri zaidi na Esma pamoja na Petit Mane, ni mtu ambaye anakuwa hahusiki zaidi kwenye kuvunja Uhusiano hili. And again, yeye ndo mtu ambaye anaonekana kama kusupport chochote ambacho Esma amekuwa anakifanya. Lakini ikija kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa nini matukio yamekuwa ni mengi zaidi ambayo yamekuwa akiendelea kumhusisha Mama Dangote kama kutaka kuvunja uhusiano ambao Diamond anakuwa akiingia nalo kwa wakati wowote? Na hii naweza nikasema ilikuja kwa Tanasha Donna, ilikuja kwa Zari the Boss Lady, ilikuja kwa Hamisa Mobetto, hata kwa Wema Sepetu. So hizi ni story ambazo zilikuwa zikiendelea kujirudia zaidi na zaidi kwamba bado akiendelea kutupia blame zao kwa mama mkwe wao Mama Dangote kama alikuwa ni mtu ambaye anahusika zaidi kwenye kuvunja hili penzi. Lakini vile vile hata Esma pia ni mtu ambaye anakuwa akihusishwa zaidi, na hii kuonyesha kwamba huenda familia hii imekuwa inafanya vitu ambavyo haviko sawa. Ikija kwenye swala zima la Esma, kila kitu kinaonekana kuwa under control, lakini ikija kwenye swala zima la Diamond Platnumz, kama familia imekuwa ikiingiza fitina nyingi zaidi na kumwisho siku kuharibia mahusiano kabisa ambayo Diamond ameweza kuwa nayo. So nini comment yako kwenye swala zima kama hili? So wewe pia umekuwa na maoni kama ambao wengi zaidi wamekuwa wakiyafikiria juu ya mahusiano ambayo Mama Dangote amekuwa akiharibu zaidi kwa sababu kimuziki Diamond huko akiwa anaonekana kuwa ni mama bora zaidi kije kwa upande wa Esma Platnumz. So again, inawezekana zikawa ni fununu tu na story ambazo watu wanazizungumzia, kwa sababu tayari Mama Dangote anaonekana kuwa ni mama bora zaidi kija kwenye swala zima la kusupport mahusiano ambayo mwanae Esma Platnumz amekuwa nayo. So unaweza kudondosha comment yako, lakini vile vile usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Planta Media. Usisahau kusubscribe na kuweka kengele ili kila saa uendelee kucatch up nasi na lile vibe kali zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media.